Okay, leo nitazungumzia swala zima la wasanii wanaoigiza wakiwa kwenye jeneza tena bila ya uoga, na imekuwa kama fashion hivi kwa wasanii wengi kuigiza sini ambazo wamelala kwenye jeneza kama watu ambao wamekufa. Tukianza na moja ya msanii mkali wa Singeli alimaarufu Dulla Makabila, yeye akiwa amefanya moja ya video ya wimbo wake unaoitwa Nimegaili Kufa. Ni moja ya wimbo ambao umetazamwa na watu wengi sana kutokana na video yake aliyocheza akiwa amelala kwenye jeneza. Video ilianza gari linaingia ndani, lakini vile vile inapokelewa na watu wakiwa wanalia. Watu wameanza kulia zaidi baada ya jeneza la Dulla Makabila likitolewa na picha pamoja na msalaba. Ni video ambayo imetazamwa sana sana na watu wengi, lakini pia ni video ambayo inaogopesha sana msanii kucheza nyimbo akiwa amelala kwenye jeneza, kwa maana ya kwamba idea nyingi zimeisha au mpaka alia wimbo ambao umetazamwa na watu wengi, lakini wimbo ambao umezua gumzo sana kwa mtandaoni baada tu ya video yake kutoka na ikimuonyesha kweli Dulla Makabila akiwa amelala kwenye jeneza. Okay? Tukiachana na huo wimbo, tukirudi hivi karibuni, kuna wimbo pia umetoka kutoka kwa mwanadada mkali wa Bongo Flava almaarufu Nandy, na yeye ametoa wimbo wake au ngoma yake kali ambayo inaenda kwa jina la Siwezi. Ni wimbo ambao nao pia umezua gumzo baada ya kushuti dada huyo akiwa naye amelala kwenye jeneza, ni baada tu kuumizwa na mpenzi wake. Huo akakimbia moja kwa moja kwenda kujinyonga na mwisho siku akaanza kuimba akiwa yupo amelala kwenye jeneza. So ni video ambazo zimezua gumzo sana kwa mitandaoni na zimezungumziwa sana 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 kutokana na muonekano wake hivyo wasanii wengi kucheza wamelala katika jeneza. Ikiwa kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa Ayoma TV, ni kuache na swali, je, wewe unaona ni sahihi wasanii kuigiza wakiwa wamelala kwenye jeneza? Shusha maoni yako hapo chini, shusha comment yako, lakini vile vile nikukumbushe tu usiache kutembea katika peji zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa kutufollow Ayoma TV, lakini vile vile usiache kutembelea katika YouTube channel yetu kwa kusubscribe Ayoma Media ili kupata update zote zenye ukweli na uhakika. Chao.